Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, it's another beautiful day, another beautiful time, another blessing day, ladies and gentlemen, once again. Tumekutana tena hapa hapa ndani ya Middlesimba behind the MIC. Nimesimama mtu mzima mwenyewe Middlesimba, MIDDL3DD3 Simba Young, oji kabisa, sio zee. Leo hii nina habari njema kwa mashabiki wa mziki mzuri wote au mashabiki wale wa WCB Wasafi. Hapa kuna mashabiki wale wa WCB na kuna wale ambao msanii yoyote yule anayefanya kitu kizuri basi wao wanafurahia mafanikio yake. Sasa leo hii nina habari njema kwenu nyie wote. Nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz ameweka rekodi mpya AFRIKA, haijawahi kutokea tangu bara la AFRIKA lijitenge na bara la Ulaya, lijitenge na bara la Amerika, lijitenge pia na bara la Asia. Kwa mara ya kwanza kabisa nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz ameandika historia ambayo haijawahi kuandikwa hapa barani AFRIKA. Sio Davido, sio Wizkid, sio Mr Eazi, sio sijui Patoranking, sio msanii yoyote ule kutoka hapa barani AFRIKA. Kwa mara ya kwanza kabisa nguli wa muziki wa Bongo Flava ameweka rekodi hiyo ambayo haijawahi kutokea. Ebane, nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz kupitia ngoma yake ya Kanyaga ambayo ameachia siku ya jana majira fulani hivi ya asubuhi asubuhi. Ngoma hiyo imefikisha jumla ya views milioni 1 ndani ya mtandao wa YouTube katika masaa 13 peke yake. Yaani ndani ya masaa 13 peke yake. Haijazidi zaidi ya hapo. Ndani ya masaa 13 peke yake ameweza kufikisha jumla ya views milioni 1. Haijawahi kutokea kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo, tangu bara la AFRIKA lijitenge na bara la Ulaya, lijitenge na bara la Asia, lijitenge na bara la Amerika na mabara mengine ambayo wewe unayafahamu. Kwa zamani tulikuwa na bara moja tu. Kwa wale watu ambao wanajua historia vizuri watakuwa wanafahamu hivyo. Tulikuwa na bara moja tu. Nishasahau ilikuwa inaitwaje hilo bara moja, kwa ni zamani sana nilisomaga hayo mambo ya historia. Jamani, kwa wale ambao bado mnakumbuka, wale ambao bado mko la 3C au la pili A, mnaweza mkatukumbusha hapo kwamba bara moja ambalo lilikuwepo hapo zamani kabla mabara hayajagawanywa gawanywa lilikuwa linaitwaje? Utanambia. Moja kati ya ngoma ambazo pia ziliwahi kuvunja rekodi hizo za kufikisha views milioni 1 ndani ya muda mfupi ni Seduce Me Alikiba, ilifikisha jumla ya views milioni 1 ndani ya siku moja, I mean masaa 24, siku moja na masaa kadhaa. Ilikuwa takriban masaa kama 44 hivi. Ilikuwa siku moja na masaa kadhaa, so ni masaa mengi sana. Pia ngoma ya Wizkid, ngoma kama Fever pia iliwahi kuvunja rekodi hiyo kwa kufikisha jumla ya views milioni 1 ndani ya siku moja, ndani ya masaa 24. Pia ngoma ya Davido Fall ilifikisha jumla ya views milioni 1 ndani ya masaa 24. So ni masaa mengi, lakini kwa Diamond Platnumz ndani ya masaa 13 kimekuwa kitu cha ajabu kidogo, ila kwa sababu huyu ni mtu ambaye kidogo tumeshamzoea kuvunja rekodi kama hizo, so baadhi ya watu hawajashangazwa na kitendo hicho. Diamond Platnumz amejivunjia rekodi yake aliyoiweka siku ya tarehe 23, not tarehe 23 kumradhi, ilikuwa tarehe 29 mwezi Septemba mwaka 2017 baada ya ngoma yake ya Hallelujah ambayo aliwashirikisha Morgan Heritage kutoka huko nchini Jamaica kufikisha jumla ya views milioni 1 ndani ya masaa 15, na hapo ndo akawa msanii wa kwanza kabisa kutoka bara la AFRIKA kufikisha jumla ya views milioni 1 ndani ya muda mfupi. Baada ya hapo Inama ikafikisha jumla ya views milioni 1 ndani ya masaa 16, so haikuvunja rekodi ya Hallelujah. Pia The One ikafikisha jumla ya views milioni 1 ndani ya masaa 17, haikufikia pia rekodi ya Hallelujah. Lakini Kanyaga imekuja kuivunja rekodi ya Hallelujah ndani ya masaa 13 pekee, ameweza kufikia jumla ya views milioni 1. Hongera sana Diamond Platnumz, ni dhahiri kwamba right now unaendelea kuonyesha ubabe wako au ukubwa wako au uko wapi. Hii kwa wasanii wa nje pia waga inachangia kuwasisimua au kujua kuna msanii kutoka bara la AFRIKA ambaye anafanya vizuri. Right now kuna ngoma mpya zimetoka, ngoma kama ya Nicki Minaj, naizungumzia Megatron, ameiachia siku ya tarehe 20 mwezi Juni mwaka 2019, ni juzi kati tu hapa. Pia siku ya jana, siku moja ambayo Diamond Platnumz ameachia hiyo Kanyaga, Chris Brown akiwa na Justin Bieber wameachia ngoma yao mpya Inaitwa Don't Check On Me, bonge moja la ngoma na hisi nayo inapatikana kwenye album mpya ya Chris Brown ambayo itaachiwa hivi karibuni. Nazungumzia albamu yake inayoitwa Indigo, itatoka siku ya tarehe 28 mwezi Juni mwaka 2019. Ebane, so just stay tuned. Album hiyo imebeba ngoma kama No Guidance ambayo imemshirikisha Drake. I don't know zile ngoma nyingine ambazo ameachia mwaka huu kama Back to Love, Wob Up ambayo yuko na Nicki Minaj zitakuwemo ndani ya albamu hiyo, lakini ngoma ambazo na uhakika nazo zimo kwenye albamu hiyo ni No Guidance, kuna Hit, pia kuna hiyo ambayo amemshirikisha Justin Bieber ambayo ameachia siku ya jana. Hiyo imefikisha jumla ya views milioni 1 ndani ya masaa 13. So wamefungana na nguli wa muziki wa Bongo Flava, mean Diamond Platnumz. Diamond pia ndani ya masaa 13. Chris Brown pia ndani ya masaa 13. Pia as I told you, Nicki Minaj aliachia hiyo Megatron ambayo aliachia tarehe 20 mwezi Juni mwaka 2019 and up to now ina jumla ya views milioni 22. Next level huyu mdada. Lakini ndani ya masaa 24 ilikuwa ina jumla ya views milioni 9 na laki 9, takriban milioni 10 naweza kusema hivyo. Hiyo ilikuwa ndani ya masaa 24. Diamond Platnumz pia anaingia kwenye rekodi ya wasanii ambao wanaingiza idadi kubwa ya views duniani ndani ya muda mchache. Ndani ya masaa 13 amefikisha jumla ya views milioni 1, kitendo ambacho hata wasanii wa nje pia wanaingiza hivyo hivyo kama Chris Brown, kama ulivyoona ameingiza pia jumla ya views milioni 1 ndani ya masaa 13. So ni the same as Diamond Platnumz. As I told you, anaingia kwenye orodha ya wasanii ambao wanaingiza idadi kubwa ya views ndani ya muda mchache duniani, sio barani AFRIKA. Naomba nirudie tena, duniani. Ngoma ya Fall ya Davido ndo ngoma ambayo ina views wengi sana hapa barani AFRIKA, lakini ndani ya masaa 24 haikuweza kufikia hiyo rekodi ya Diamond Platnumz. Naizungumzia Kanyaga ambayo ameachia siku ya jana tarehe 25 ya mwezi Juni mwaka 2019. Pia ngoma ya Wizkid Fever ni ngoma ambayo ilifanya vizuri sana kwenye industry ya Afrobeats hapa barani AFRIKA, lakini haijakuta bado au haijafikia rekodi ambayo imewekwa na Diamond Platnumz. Naizungumzia hiyo rekodi ya ngoma yake au ya video yake mpya ya Kanyaga. So right now wasanii wengi sana wakubwa nje, akina Nicki Minaj, akina Chris Brown, kina Justin Bieber na wasanii wengine kadha wa kadha wataanza kumwekea jicho au wataanza kumuona Diamond Platnumz kama msanii mmoja kati ya wasanii ghali barani AFRIKA. Kama ulikuwa ufahamu, ili uende ukaombe kolabo nje ya nchi, wasanii wale wanaangalia mambo mengi sana. Wanaangalia kwanza fanbase yako ikoje barani AFRIKA, una ushawishi gani, una impact gani, sio tu kwa sababu una pesa eti unaenda kuwapa basi utawashirikisha, no. So wanaangalia vitu kama hivyo. Wewe YouTube umeweka historia gani? So Diamond Platnumz wakiangalia historia kama hizo hawezi akosa kolabo. That's why nikakwambia kwamba kina Nicki Minaj right now lazima watamulika nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava, I mean Diamond Platnumz. Una lipi la kusema juu ya hili? Mimi sitaki kuwa mwongeaji sana. Naomba nikuachie muda wewe hapa, wakati wako wewe hapo, uniachie maoni yako hapo chini, namaanisha drop your comment. Kwa wale ambao hawafahamu vizuri Kiswahili, namaanisha just drop your comment kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Behind the MIC nilikuwa nimesimama mtu mzima mwenye middlesimba MIDDL3DD3 Simba Young au G kabisa and sio zeo. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii tukianza na Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tu nalo ni Middlesimba. Ukinifollow kule utakometisha kinoma noma. Mimi sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye, bye bye till the next time.
This is the moment I've been dreaming of my whole life. We got a long ride ahead, need to leave in no time. Hoping the better, 'cause I'm a fraction of myself. Running forever, I'll be if there is nothing there. Feel adventurous, Now we are halfway there, we're keeping focus on that. Maybe together we're gonna scare the fear itself. Or maybe the thunder.
Konki fire, Konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middlesimba, Middlesimba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middlesimba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza bata nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. WeAreEverywhere.
You know?